Ndo kwanza unaungana nami, mimi ni Pili Mlindwa, niko nawe hadi saa 3 kamili asubuhi, na hivi sasa ndo wakati wa mada husika. Nilikudokeza kidogo hapo awali kwamba hii leo tutaangazia uzoefu, umahiri na umuhimu wa picha mbalimbali za wanyamapori kwa kuwatumia wapiga picha wazawa, kwani imezoeleka pia picha nyingi za wanyamapori zinazotumika mara nyingi zinakuwa ni zile ambazo zimepigwa na watu kutoka nje. Hasa tunaamini wazungu wakipiga picha zinakuwa zimekaa poa zaidi, lakini hii leo tutaanza kuziangazia. Tunaye mzawa ambaye yeye anapiga picha za wanyama, pengine na wewe maswali yanaanza kuibuka, ni kwa kiasi gani, inakuwaje na vitu kama hivyo. Atajibu maswali yote hayo hii leo ndani ya Morning Trumpet asubuhi hii. Niko na Konstantino Solo, yeye ni mpiga picha za wanyamapori hapa nchini. Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Yaani nimekuona mimi na haya madude hapa nikashtuka kwa kweli. Yaani kwanza tutakuja kuangazia hii baadaye kidogo, niambie kwanza na namna ya upatikanaji wake na vitu kama hivyo.
Sawa. Yeah.
Hebu kwanza tuambie hasa hii shughuli ya upiga picha za wanyamapori ilikuwaje ukasema na mimi naingia huko?
Kwanza kabisa lazima uwe na love na passion na wanyama na nature. Huwezi kufanya shughuli ya kupiga picha za wanyamapori kama hauna mapenzi na nature, hauna mapenzi na mazingira, hauna mapenzi na wanyama, hauna mapenzi na landscapes kwa ujumla. Kwa hiyo ukiwa na love na passion, hata kwa kutumia simu unaweza kuanza. Kwa hiyo mi nilianza kwanza na mapenzi na wanyama mpaka nikaishia sasa kuwa na makombora makubwa kama haya.
Kwa kweli yani makombora.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, hao ni twiga hao. Pundamilia unawaona hapo.
Pundamilia.
Na hii kamera ambayo tunaiona hapo, wengine wananiambia lenzi, wengine wananiambia kamera, ni nini, ni kidude gani hasa hiki?
Basically hizi mbili ni camera. Ile kule ni lens na hii ni lens, lakini lens hizi unazimount kwenye kamera kama ambavyo hii imemountiwa. Kwa hiyo hii mwishoni hapa nyeusi ni kamera, kule mbele ni lens. Kwa hivyo na hii ni lens. Kwa hiyo hizi lens unaweza ukazimount kwenye kamera yoyote ambayo ni DSLR, digital single lens reflex. Kwa hivyo ili upige picha za wanyama unahitaji lens zenye ukubwa wa namna hii. Hatusemi huwezi kupiga ukiwa na lens ndogo, unaweza kupiga lakini utapata challenge nyingi zaidi kuliko ukiwa na lens kubwa kama hizi. Kwa hiyo hizi lens ni professional wildlife photography pamoja na videos, nafanya video pia. Kwa hiyo ni professional lens for videos and photography.
Ni za kwako ama umeazima mahali umekodisha?
Well, I own the lenses, ni za kwangu.
Ah, wow.
Yeah, ni za kwangu.
Ni kiasi gani zimekugharimu hizi?
Basically sitosema digits nisije nikatoka nje nikakutana na watu.
Kwa kweli.
Zina millions of money, ni millions nyingi sana sana sana. Kwa pamoja, wow.
Zaidi ya milioni ngapi?
Ni zaidi ya milioni 40 kwa pamoja.
What? Hizi tu mbili?
Hizi mbili peke yake.
Ulizinunua hapa hapa Tanzania ama ulioda huko?
Hizi nilitoka nazo South Africa. Nilikuwa South Africa, nimekuwa huko nasoma na passion yangu exactly ilianza kule.
Okay.
Ilianza kule, kwa hivyo nikapenda, nikasema nitarudi nyumbani Tanzania na mimi nitakuwa Mtanzania wa kwanza kufanya professional wildlife photography.
Hongera.
Kwa hiyo nikajitutumua nikiwa huko, nikajinyima sana, hatimaye nikaweza kuzinunua na nimerudi Tanzania. Nimeanza kufanya kazi kama ambavyo unaona hizo picha ni picha professional kabisa, ni picha ambazo sisi tunaamini wanapiga wazungu peke yao. Sio tunaamini, ni ukweli kwamba wanapiga wazungu peke yao. Hakuna Mtanzania anaweza kupiga picha quality namna hii. Huenda wapo wanaweza kupiga, lakini hawajakuja kwenye field hii ya wanyama. Kwa sababu tunaona bwana, kuna Watanzania wengi wanapiga siku hizi, kila birthday ina professional photographer, ina event sijui na nini.
Kabisa.
Maphotographer wapo wengi sana huku Uswahilini, lakini hawapigi wanyama. Hawapigi wanyama.
Tuambie, umetaja kiasi kikubwa sana na Kwa kawaida kuna namna ambavyo pengine mtu alikusupport kusema kwamba okay, unafanya kazi nzuri, ngoja nikusupport ununue cameras, ama wewe tu mwenyewe kama hivyo umesema ulijinyima mpaka ukafikia mahali ukasema ngoja ninunue niwe nazo za kwangu nifanye kazi kwa uhuru?
Well, kiukweli sikupata support sehemu yeyote. Ni mipango, ni passion kama ambavyo nimesema, ni kujinyima. Unajua naturally binadamu huwa support kitu ambacho hakionekani. Hilo inabidi ulijue. Mara nyingi sana mtu yeyote anayetoa support anataka atoe support kwenye kitu kinachoonekana. Sio unamwambia mtu mimi nina ndoto ya kufanya hiki kile kile kile, naomba ni support. Mtu atakwambia basi at least anza tuone. Umeona? Kwa hiyo sikutegemea support at first. Nimejinyima to the maximum, nimepata hizi equipment, lakini sasa nimeanza kufanya, nafikiri sasa hivi ndo nahitaji support. Kwa sababu ya industry hii ina gharama sana. Ukiacha gharama tu ya kununua equipment, yani kununua equipment ni safari inaanza, huo ni mwanzo. Ina gharama ya hali ya juu. As you can see, hawa simba hatuishi nao hapa Dar es Salaam, eh? Huwa wanapatikana maporini huko. Kwa hiyo kuwafata ni tour. Utoke hapa uende Serengeti, uende Mikumi, uende Selous huko, uende Ruaha, ni safari ndefu, inahitaji ukae huko, ulale, upate accommodation. Unaona, kwa hiyo gharama inaanzia kwenye kununua equipment na kuendelea.
Kwa mfano kuna pozi moja la simba tumeliona limepita hapo. Yaani unapataje kwamba sasa hii ndo pozi, engo hii nikimpiga kwa mfano hiyo simba anajikuna?
Kwa mfano picha hii ya simba anaojikuna, hii picha nimepita kwenye page ya Instagram ya Bodi ya Utalii Tanzania. Wameipenda, wameirepost hii picha.
Okay.
Yeah, na ni picha ya kwanza ya Mtanzania kuwa reposted na Bodi ya Utalii.
Kwa hii ulipiga wewe huyo?
Exactly. Picha zote napiga mimi, hizi picha zote ni za kwangu.
Sasa unatambulika mpaka ikafikia mahali sasa wakasema tunaichukua na sisi tunairepost ama inakuwaje?
Hapana. Nahitaji kutambulika lakini bado sijatambulika. Mimi huwa nazipost Instagram kwa sababu career ndo naianza, kwa hiyo sizinyimi hizi picha, siwanyimi wa Tanzania hizi picha. Huwa na post karibia kila siku ya Mungu, na post Instagram @Konstantino Solo, that's my Instagram account. Ukiingia utaona mtiririko wa picha nyingi za wanyama. Kwa hiyo huwa na post. Sasa naona bodi waliipenda, wameiona huko, wameipenda, wakairepost. Sifahamu kama walitambua kama picha hii imepigwa na Mtanzania, sijui, lakini nimeona wameirepost. Huenda kuanzia sasa hivi wanaweza wakajua hii picha imepigwa na Mtanzania mwenzetu.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba pamoja na kuireposti hawa kuku hashtag kwamba imetoka kwako.
No, wamenipa credits.
Okay.
Yeah, walini hashtag, wamenipa credits na nilipenda.
Tutakuja kuangalia vizuri zaidi hapo baadaye, lakini hebu tuambie sasa safari yako, siku yako ya kwanza kuanza kupiga picha hivi ilikuwaje? Tupate hiyo feel.
Wow. Unapata ile adventure kuanzia moyoni, yani I say ni experience moja, it's just unexplainable. Unajua wanyama bwana wana fun. Yani sijui nisema ni sawa na mtu anayeenda kuogelea au mpenda kula, labda anakula pizza, burger. Basi that's what I felt kwa mara ya kwanza.
kwamba ukikosa Yani
Yani nikikosa, yani mpaka natetemeka, sijampata. Kama ni ndege alikuwa anapita anapeperuka, nimepiga sijampata, naona sijampata kweli, kwa nini sijampata? Na basically mimi nilianza kupiga ndege.
Wow.
Nilianza na ndege kwa sababu ya gharama kama hizi ninazokuambia, kusafiri kwenda huku, umeona ndege kama hawa. Nilianza na ndege wanaopatikana hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Unajua Dar es Salaam tuna ndege, tuna aina ya ndege wanakadiriwa kuwa na idadi ya zaidi ya 100 na aina ya ndege tofauti waliopo Dar es Salaam peke yake.
Kwa kweli hao ni mahaba mpaka anajua idadi ya ndege aina.
Unaona? Kwa hiyo mimi nilianza hapa hapa Dar es Salaam. Chuo kikuu hapa Dar es Salaam kuna aina nyingi sana ya ndege. Vingunguti hapa kuna ndege weupe wale wanakula mizoga.
Wow.
Umeona, nime explore huko kote, nimejifunzia huko, nimepiga sana picha za ndege mpaka nimekomaa kabisa, napata ndege anayepeperuka kama huyu.
Kwenye unakuwa kwenye engo gani unapiga picha kama hii yani?
Unakuwa chini, inabidi ukae usubiri ndege apite apeperuke upige.
Konstantino, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo unakaa tu unatulia, unasema hapa ndege akipita tu naye.
Haswa haswa.
Ah, inataka moyo.
Yataka moyo kweli kweli. Hawa ni wanyama, ufanye nao appointment.
Kwa kweli.
Hawa sio models, umwambie kaa hivi hapo. Ah, ah, no. Inabidi utulie, yani utulie kabisa kama umwagia maji. Anaweza akachukua hata masaa 5 mpaka apite, inabidi ukae usubiri tu apite.
Tuendelee kwenye experience yako hiyo.
Yeah, kwa hiyo nikaendelea na ndege wa hapa Dar es Salaam. Nimeexplore sana ndege wa Dar es Salaam, maporini huko Kinyerezi mwisho huko kuna mapori, kuna ndege kote nakwenda, nawinda chuo kikuu, msitu wa chuo kikuu nimewinda sana, nimepata ndege wazuri sana. Lakini experience nzuri zaidi na ndege wa muhimu zaidi nimewapata Vingunguti, hawa ndege weupe naokuambia. Kitaalamu tunawaita egrets, cattle egrets. Wapo wengi sana pale Vingunguti na sifahamu, sina hakika kama serikali inawatambua hawa ndege. Ni kweli wanakula uchafu na vitu kama hivyo, lakini ni kivutio.
Sasa hata kama ikiwatambua watawachukua wapeleke?
Hawawezi kuwachukua, lakini at least watambue hawa egrets wanapatikana pale. Kuna kitu kinaitwa bird watching kwenye utalii. Ni utalii, ni kivutio. Kuna mtalii anaweza akaja tu Dar es Salaam akasema wapi naweza kufanya bird watching. Serikali ikitambua Vingunguti kuna egrets wa kutosha, tena wengi kweli, tunaweza kupeleka watalii pale, japokuwa pana harufu na nini, lakini ni utalii, kwa sababu mtalii anataka aje atavumilia harufu.
Na pengine pamoja na kuvumilia harufu, pengine wanaweza wakasafisha hata hilo eneo pia.
Exactly. Umeona hawa ni egrets nao wazungumzia.
Okay.
Umeona walivyokuwa wazuri.
Kwa kweli.
Wazuri, wanapendeza, wanapatikana Vingunguti na wanakula uchafu na wako wengi sana. Hakuna Mtanzania hata mmoja ameshawahi kwenda kupata picha hizi nilizozipata mimi.
Pengine hata kujua kwamba hao ndege wako.
Pengine hata kujua kama hawa ndege wapo, lakini hawa wapo hapa hapa Dar es Salaam, wala huendi mbali.
Ngoja kwanza, kabla hujaendelea kunipatia experience, umesomea haya maswala?
Well, yeah, mimi nilisoma chuo kikuu Dar es Salaam, degree ya film. Nimetoka hapo nikaenda South Africa, nimesoma editing, lakini sikusoma photography per se, nilisoma film na video. Kwa sababu photography iko ndani ya film, nikamudu kupiga. Inahitaji kidogo mazoezi, lakini kama you a good filmmaker huwezi kushindwa kufanya photography. Lakini kama we ni photographer unaweza kushindwa kufanya film. Kwa hiyo photography iko ndani ya film. Haikuwa ngumu sana kwangu mimi mtaalamu wa film kufanya photography. Na the day nimefanya tu ikanibeba, yani kama mafuriko nimebebwa, nimeshahamia huko moja kwa moja, sitaki tena film.
Okay, tuendelee.
Yeah. Nimeishia kwenye ndege ya Vingunguti, right? Yeah, kwa hiyo nime spend time sana pale, nimepata picha nzuri, picha zenye kuleta awareness hata kwa ambao walikuwa wajui ndege wa namna hiyo wanapatikana Vingunguti, na naamini hata bodi ya utalii TANAPA wanatizama na wanawaona hawa ndege na wanaona ubora wa picha ambazo nimezipata pale. Huwezi jua, unajua hii ni nature. Nature ina tabia ya kuwepo na kuto kuwepo. Huenda baada ya miaka 5 10 hawa ndege unaowaona wanaweza wakaperish Vingunguti wakaondoka. Lakini kama mimi nisingekuwa nimewadocument, tunapata vipi ushahidi wa like bwana Vingunguti tulikuwa tuna cattle egrets wa kutosha? Kama hakuna mzalendo hata mmoja anaweza kupiga hizi picha, baadaye tunakosa ushahidi. Unaona, kwa hiyo serikali inabidi itizame pia upande, sio serikali peke yake, mamlaka zote za maliasili, mamlaka za utalii inabidi wauangalie kwa makini upande huu wa photography, wauangalie kwa umakini.
Pamoja na hiyo ya kwamba pengine sasa umeshatupitisha angalau kwenye safari yako ya kufikia mpaka mahali ukasema sasa kwa kweli mimi nimeshasombwa na mafuriko, mimi sasa niko upande huu.
Yeah.
Kuna ugumu gani kwenye kufanya hizi picha, pamoja na kwamba umesema unatumia gharama, inabidi usafiri na nini na nini. Ukiachana na hizo gharama, ugumu uko wapi hasa kwenye kazi ya kupiga picha hizi za wanyama?
Well, ugumu upo mkubwa sana kama ambavyo nimesema before. Wanyama sio marafiki zako. Mnyama sio modo, ndege sio modo. Huwezi kumposition unavyotaka wewe na huwezi kumfanya awepo muda unaotaka wewe. Kwa hiyo wewe ndo inabidi yani wewe ndo inabidi ukae umsubirie yeye. No matter atachukua siku mbili, wiki moja, unaweza ukakaa sehemu hata wiki zima. Unasema mimi nataka simba na usimuone simba. Unaweza kwenda mpaka Serengeti. Mimi nimekwenda Serengeti, tunaita kufanya gaming. Unaweza kufanya game ya siku mbili mfululizo, hujakutana na simba hata mmoja. Una give up, unaacha. Inataka moyo, inataka utumie akili nyingi, inataka utumie utaalamu wa hali ya juu, inataka passion kubwa.
Kuna swala la vibali, pengine unapoenda Ngorongoro huko, unapoenda Mikumi, inakuwaje unapata hicho kibali?
Yeah. Yeah. Mi ni Mtanzania. Mi ni Mtanzania. Hizi mbuga zinapatikana Tanzania, sio Malawi, sio Zambia that natakiwa niende nipate kibali cha mi kama mtalii. Hapana, mimi ni Mtanzania, ni mtalii wa ndani, nahamasisha utalii. Kibali changu ni miguu yangu na nauli yangu. Kwa ukifika pale actually kuna ile fee ndogo tu, 3,500 nafikiri. Ni fee ndogo tu ambayo mtu yeyote anaweza kumudu. Ukishailipa hiyo, unaingia mbugani, unapata picha.
Kwa hiyo hawatishiki kuona madubwasha kama haya, makamera na nini, akasema wewe namna gani?
Wanatishika, wanatishika, lakini wakishaona wewe ni Mtanzania hawapati wasiwasi.
Yeah.
Mzungu akishika haya nafikiri wanamchaji extra kwa sababu anakuwa amekuja kufanya business. Hii ni biashara kwa wenzetu wazungu. Ndio maana unaona mbuga kama Ngorongoro, Serengeti haikauki ya wildlife photographers wa kutoka nje, wanatumwa na machannel makubwa, wanalipwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo hawakauki pale, wapo muda wote wanapiga picha. Nashangaa Watanzania tu ndo hakuna.
Hasa wewe tayari tumeshakuwa na wewe. Tunasema Konstantino sasa ni Mtanzania ambaye anapiga picha wanyama pori.
Yeah, wa kwanza.
Hii una basi nisisahau wa kwanza.
Usisahau wa kwanza.
Hii kabla tujakwenda mapumziko kidogo, hii ya tayari umeshaanza kufanya hivi na pengine hautumii gharama kubwa, lakini unaona kuna mwanga wowote wa kusema hapa na mimi naweza nikauza kama ambavyo umesema wenzetu wanatoka nje wanakuja kufanya biashara?
Yeah. Mwanga upo, mwanga upo kwa kiasi kikubwa sana. Napata response kubwa sana ya wadau wakubwa wa wildlife huko nje. Napata response kubwa ya channels huko nje. Ukiingia Instagram account yangu utaona nakuwa na repost. Nikipata tu impression nakuwa na repost. Napata feedback kwa magazeti makubwa ya Afrika ya wanyama. Kuna gazeti linaitwa Africa Geo, ni gazeti kubwa sana. Wamekuwa wakini email wanaomba watumie picha zangu. Kwa hiyo nipo nao kwenye maongezi. Naona mwanga upo mkubwa.
Kwa hivyo unaweza unasema kwamba kabiashara kidogo kameshaanza kuja.
Yeah, kanakuja, kana kabiashara kanakuja, japo siko kibiashara.
Yeah.
Mi nipo kizalendo zaidi.
Basi sawa, tutakuja kuiangazia hiyo kwa kina kidogo tu, upate mapumziko mafupi kisha tarejea kwenye mada yetu ya siku. Endelea kubaki nami.
Bamba ni kubambe, msimu ndio huo umekwisha fika. Bamba ubambike ili kupata uhondo zaidi wa kingamuzi chako cha Azam TV. Hii si ya kukosa, ikimbilie kwa miguu yote. Bei ni che, Unabamba chaneli bwelele. Sasa sikiliza, ukilipa shilingi 15,000 utabamba ile Azam Plus ya shilingi 23,000. Ukilipa 23,000 utabamba ile Azam Play ya shilingi 28,000. Ukilipa shilingi 28,000 utapata Azam Play pamoja na siku 10 za bure. Sasa unakosaje? Yaani wewe bamba chaneli uwezavyo msimu huu. Jiongeze na Azam TV. Bamba ubambike kuanzia tarehe mosi Juni hadi tarehe 31 Agosti. Ofa hii ni kwa wateja wa Azam TV Tanzania pekee. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oh yeah, na hiyo ni Ford Proto. Kuelekea katika mbio za magari za ARC, tumepata nafasi ya kupiga mastori na Ahmed World. Unaweza mwita Mkwawa, utajua alipotoka mpaka alipo sasa kwenye game. Mjipange vilivyo safari hii.
Kuambia kwamba Mkwawa tumerudi, nia ipo, uwezo upo.
Naam, unajua dereva mzuri ni yule anayekubali kushindwa na kumpongeza aliyeshinda, na huo ndio wanamichezo.
Mtu yoyote mwana sports, tusiseme kwamba lazima mimi nishinde. Ukishindwa leo, kajipange, urudi rali ijayo.
Na hapo ndipo utakapomsikia Tapio akifunguka.
In the case of Ahmed, he's definitely getting there.
Hiyo yote utaipata katika Racing Show pekee Jumapili hii saa 6 kamili mchana hapa Captain na Mkwawa. Full testing. Hey, naam, hapa vumbi tu.
Ni wakati wa kuamua. Wapo walioamua tayari, wapo wanaoamua sasa na wapo ambao bado hawajaamua. Ni mapambano ya kisiasa kuwania kuingia ikulu hii na nafasi nyingine muhimu za uwakilishi.
Raila ndio ataingia kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Tambo.
Tupige kura tuweze turudishe tena serikali ya Jubilee.
Mwisho wa kuandikia mate ni Agosti 8, 2017. Ni uchaguzi mkuu wa Kenya. Asiye na mwana aelekejiwe. Azam TV itakuwepo Kenya na kikosi chake kikiwa na vifaa madhubuti na watu mahiri. Tutakuwa na kipindi maalum kila siku na siku ya uchaguzi, matangazo mfululizo kwa zaidi ya saa 24. Uchaguzi wa Kenya 2017 unaukosaje?
Bado uko nami na nakukaribisha kama ndo kwanza unaungana nami. Hii ni Morning Trumpet na mimi ni Pili Mlindwa mpaka saa 3 kamili asubuhi. Niko na Konstantino Solo, yeye ni mpiga picha za wanyamapori. Tunazungumza naye hasa tukiangazia kuhusiana na uzoefu na umahiri wa umuhimu wa kupiga picha mbalimbali za wanyamapori na kwa kuwatumia hasa wapiga picha hawa wa nyumbani, hasa yeye Konstantino akiwa mpiga picha wa kwanza Tanzania, Mtanzania anayemiliki makombora. Maana haya bwana, haya yamekaa kama makombora. Anayemiliki cameras za kwake za kupiga picha hizo za wanyama. Mwanzo ulikuwa tulikuwa tunadokeza kabla kwenda mapumziko kuhusiana na biashara, ukasema wewe sio biashara kwa hivyo na namna hiyo. Lakini hasa rasmi kuanza kupiga hizi picha ilikuwa lini? Ni muda gani umesha kuwepo katika hii field?
Well, sina muda mrefu sana. Sina muda mrefu sana. Makadirio ya miezi 6 mpaka 5. Yeah.
Picha yako ya kwanza kabisa kuipiga unaikumbuka?
Picha yangu ya kwanza ilikuwa picha ya ndege.
Unapenda sana ndege?
Yeah, ndege they're very funny. Yaani ukiwafuatilia unaweza ukawa ufanyi kazi unakaa unawaangalia tu. Picha yangu ya kwanza ilikuwa ya ndege kama
Yule alipita na kama okay.
anajidonoa bawa yale, yeah, ilipita hivi hapa.
Na ni ndege tu wa majumbani wanaitwa home swallows. Ndege wanapatikana, wenda hata wewe nyumbani kwako unaonaga wale ndege wadogo tu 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 wanakuwepo. Kwa hiyo unaanza na hao ambao wanapatikana kwenye mazingira yako. Ukiweza kumpiga yule, basi hata hawa ndege wengine wa porini unaweza kuwamudu.
Wow. Turejee kwenye kazi yako kufahamika na kutambulika. Iko wizara inayohusika na masuala ya utalii.
Yeah.
Hii inakusaidia kwa kiasi gani wewe kusema sasa kazi yako inaweza ikatambulika na tukajivunia Mtanzania anayetupatia picha nzuri kama hizi?
Well, hawa watu wapo na nasikitika kuona wanakuwa wazito sana. Sifahamu kwa nini. Nafikiri labda ni ile notion ya hizi kazi wanafanya wazungu. Unajua sisi tumekuwa tuna imani sana na wazungu, hasa huku kwenye video na picha. Akifanya mzungu inaonekana amefanya kitu bora sana kwa sababu ni mzungu. Nafikiri wizara zetu na mamlaka husika pia zinayo hiyo notion. Tunawaabudu sana wazungu, tunawaamini sana wazungu. Akitokea Mswahili anasema anafanya hii kitu, hapati support kubwa, hapati support kubwa. I won't mention names, lakini mimi nimewatafuta baadhi ya officials wa TANAPA. Nimewatafuta, nimewaambia mimi ni fulani, tizameni kazi zangu nazifanya katika ubora wa kimataifa kabisa, na mimi ni Mtanzania, jamani naombeni mnisupport. Lakini hawana response, hawana response. Na mimi nachofanya ni uzalendo tu, silipwi na mtu yoyote, natumia gharama, natoka Dar es Salaam na kwenda mambuga ya mbali huko, natumia zaidi ya siku hata 5 6, accommodation, nauli, kila kitu najigharamia mimi. Kwa hiyo mimi nafanya uzalendo kwa taifa langu na natangaza utalii wa taifa langu bila kulipwa na mtu yeyote. Nimeinvest cameras za zaidi ya milioni 40 50, as you can see, kwa pesa yangu binafsi, lakini bado nashindwa kupata support kutoka mamlaka husika.
Juhudi ambazo umezifanya hasa unasema umefika kwa mfano TANAPA, lakini pengine hauoni kama labda kwa sababu bado ni jambo jipya sana Mtanzania kufanya kazi kama hii ama?
Hili jambo sio jipya, sio jipya. Sisi tu tunachelewa. Unajua si Watanzania huaga mwendo wetu polepole sana. Sisi tunachelewa. Hata Wakenya wanatushinda. Wakenya wana wildlife photographers wengi. South Africa wanao wengi. Lakini sisi Tanzania tumerankiwa top namba 1 katika nchi za Afrika kwenye wildlife safaris. Ni top destination namba 1. Unaelewa? Kwa hiyo sisi tuna mambuga mengi, tuna wanyama, tumerankiwa namba 1. Wiki iliyopita nimeona ranking hizo, tuko namba 1. Lakini sisi wa mwisho kwenye wildlife photography, tunasubiri mzungu aje atupigie hizi picha, atusubmitie. Hizi mamlaka unazozizungumzia zina website zao, wana mavipeperushi, wana matangazo yao, wanatangaza utalii, wanatumia picha katika kila hivyo vitu ninavyokutajia. Lakini jiulize zile picha wanazozitumia wamepiga nani, kapiga? Ni Mtanzania au mzungu? Utapata jibu, hizi picha zimepigwa na mzungu. Haya, sasa kuna Mtanzania professional mzalendo ameamua kupiga hizi picha, mpeni basi support. Na actually sitakiwi kubaki mimi peke yangu. Mimi nipo hapa kuhamasisha na Watanzania wengine, maphotographer wengine. Wapo maphotographers wengi huko mtaani sasa hivi. Kama nilivyokuambia, siku hizi mpaka birthday na official photographer. Kwa hiyo sio kwamba vijana hawapendi photography, wanapenda, wanapenda, lakini wahamasishwe basi waitumie hiyo photography kizalendo zaidi. Unanielewa? Sijui tutoke huku kwenye kupiga, sio tutoke, tuache wengine wapige watu, lakini na wengine twendeni huku kwenye wanyama, tutangaze utalii wa nchi yetu.
Lakini ndo kama hivyo, kuna hiyo changamoto, kuna huo ugumu.
Ugumu upo, kila kitu ni kigumu. Ugumu upo, sio kwa sababu kuna ugumu ndo usifanye, hapana. Naamini hata huko wanakoshoot kwenye birthdays, events na fashion kuna ugumu, lakini mbona wanafanya? Mbona mi nafanya? Kuna ugumu lakini mi nafanya. Mi natoka hapa nasafiri na kwenda mbugani mwenyewe, nalala nje sometime, nafanya camping.
Ni ugumu wa kawaida, lakini mwisho wa siku bado nafanya. Ndio maana nasema inabidi utangulize kwanza uzalendo. Uipende kwanza nchi yako, upende wanyama wa nchi wako, upende ndege wa nchi yako, then kwa moyo mmoja useme mimi naamua kuwatangaza kwa nguvu kubwa.
Costa, unatumia gharama kama hivyo, unasafiri, unatumia siku zaidi ya 4 5 hivi ukiwa safarini.
Yeah.
Hizi gharama ambazo unazipata na bado uzalendo unaendelea kuwa nao, unadhani utaenda muda mrefu ukiendelea kufanya, ama kuna sehemu ambako sasa unaanza kupata funding kama hivyo uendelee kwenda?
Well, yani mi nitaenda tu, nipate fund nisipate, nitaenda. Na wiki ijayo nitakuwa Mikumi.
Jamani.
Wiki ijayo nipo Mikumi naivuruga ile mbuga. Professional, nataka niondoke na picha professional kabisa. Waje wajiulize tena hizi picha zimepigwa na mzungu ama Mtanzania. Kwa hiyo mi safari yangu imeshaanza, yani train ikishaondoka ndo imeondoka. No matter nipate fund nisipate, ni passion, hii ni passion. Ni passion iko moyoni na nitaifanya mpaka mwisho. Nisipopata fund Tanzania nitapata nje. Actually watu wa nje wanani approach sana, nakuwa mzito kwa sababu ni watu wa nje.
Sasa sawa.
Unaona?
Costa, wewe unanizunguka zunguka sana bwana. Wewe kuna sehemu ambayo ama kuna kazi nyingine ambayo unaifanya inakupa wewe nguvu ya kusema no matter what mimi nitafanya hivi,
Well, sina kazi nyingine kwenye upande wa photography. Obvious, lazima niwe na shughuli nyingine inayofanya niendelee kuishi.
upate hiyo jeuri?
Ah, no, actually niendelee tu kuishi, kusurvive na kupata nauli.
Yeah.
Nipo nafanya na support ndogo naipata. Tuna chuo cha filamu hapa Tabata kinaitwa International Film Angels. President wa pale anapenda sana wanyama pia. Mara kadhaa amekuwa akiniambia Solo, wiki hii hautaki kusafiri? Ningeweza kusafiri lakini sina nauli. Unataka kwenda wapi? Nataka kwenda Serengeti. Ah, basi mimi nitakupatia hata half. Ni president wa namna hiyo. Kwa hiyo unaona wapo watu wazalendo wa namna hiyo, japokuwa hawatoshi. Napenda mamlaka husika ziitizame hii career, ziitizame hii career kama fursa. Na hiyo itakuwa nzito sana ikitoka kwa mamlaka husika, kwa sababu wao ndo wanajua hizi picha wazifanyie nini. Wao ndo wanajua umuhimu na uzito wa hizi picha. Wao ndo wanajua umuhimu wa kutangaza utalii. Unajua mtu mwingine ukimwambia mimi natangaza utalii wa Tanzania hawezi kuelewa, lakini mamlaka husika wanaelewa.
Kwa mfano hiyo picha hapo, hiyo picha hapo.
Yeah.
Unakuwa umbali upi? Manake huyo ni simba jamani. Unajua huyo ni simba.
Huyo ni simba na unaona kabisa mdomo ule.
Na yaani afu anaonekana ana njaa.
Na huyo alikuwa na njaa kweli kweli.
Tafadhali sana. Unakaa umbali gani kumpiga picha simba kama huyu?
Sasa hapo ndo ile dhana ya equipment inakuja. Unatakiwa kuwa mbali sana. Actually mbuga zetu nyingi, kwa mfano mbuga za Serengeti, huruhusiwi kushuka hata chini ya gari. Unajua hizi picha nazipiga nikiwa kwenye gari.
Yeah.
Huruhusiwi kushuka kutoka nje ya gari. Kwa hiyo hizi picha mimi nazipiga nikiwa ndani ya gari kwa umbali ambao barabara za mbuga zilipo na simba alipo. Kwa hiyo inategemea. Sometimes anaweza kuwa amekukaribia, kuna wakati mwingine anakuwa mbali, labda distance ya viwanja viwili vitatu vya mpira, na unatakiwa upate close up kama hii. Unapataje close up nzuri yenye quality namna hii ukiwa mbali? Sasa hizi equipment ndo zinakuja sasa, ndo una mabomu haya unayoyaita wewe makombora yanakuja.
Tutazame maoni yako mtazamaji ambayo umeyatuma kutokana na mada yetu kwa siku hii ya leo, ambacho tulikuwa tukiangazia ni uzoefu na namna ambavyo tunaweza tukazitumia picha za ndani za wapiga picha wetu wa ndani ambao wanapiga picha za wanyama, huku Konstantino akiwa ni Mtanzania wa kwanza kupiga picha za wanyamapori hapa Tanzania. Nikianza na Isburu kutoka Tabora mjini, anasema ni jambo zuri ambalo litaleta manufaa zaidi kwa nchi, kwani wapiga picha wa ndani watapiga kwa uzalendo zaidi, hakutakuwa na upotoshaji wa taarifa na maelezo, lakini pia itaongeza fursa za ajira. Jambo la muhimu ni kuhakikisha kunakuwa na vitendea kazi vya uhakika. Kama picha zitakazopigwa zitakuwa na ukungu, basi haitoleta tija kubwa, ni maoni yake.
Isaya Sambo Mpenda Amani Tanzania Area D Dodoma yanasema kupiga picha yoyote anaweza piga, lakini tujiulize, tuna wataalamu na vifaa bora vyenye uwezo wa kuchukua eneo kubwa kwa ubora unaotakiwa? Na je, wananchi tuna desturi ya kutembelea mbuga na vivutio vyetu vinginevyo? Ni maswali yake ambaye anaendelea kujiuliza Isaya Sambo. Shaban Rapu, kijana mchapakazi wa Chamazi kwa Mkongo, yanasema nadhani ipo haja sasa kwa wapiga picha wetu wa ndani kuamka na kuhamasika kuithamini kazi yako na kuipenda, kupiga picha nyingi na zenye ubora ili kupata wateja wengi na kufika sehemu mbalimbali duniani. Juma Ngimba tokea Itona Mufindi anasema kwetu ni jambo la kujifunza, hasa pale tunapokuwa wazalendo na nchi yetu na tunaijua nchi yetu haitaki ubabaishwaji, kwa hiyo tujifunze kupitia kwao. Wakati King Majuto wa Geita anasema tatizo wa Tanzania hatupendi kufanya utalii wa ndani na kujionea vivutio vyetu. Abdulmalik Abdulaziz wa Madizini Turiani yanasema ni ukweli usiopingika kwamba wapiga picha wetu hawana uzoefu wa kupiga picha wanyamapori, hivyo ni vyema wajifunze kwa uzoefu ili nao waweze kuuza nje ya nchi. Sasa kutokana na haya ambayo umeyaona Abdulmalik, sijui unaiweka wapi hii. Halid Saidi Kachuru wa Bungu Korogwe Tanga anasema kama tatizo ni teknolojia zetu ni hafifu, basi tuzidi kuziboresha ili nasi tupige picha bora, na kama teknolojia zipo sawa, basi hakuna sababu ya kupigiwa picha na kuuziwa. Wakati Awami Hassan wa Kibondo Kigoma anasema binafsi nionavyo jamii yetu haina utamaduni huo kwa kujitangaza kiutamaduni kwa wapiga picha wanyama wetu. Asante sana. Na Junior Maneno Junior TZ wa Manzese Dar es Salaam yanasema tunatakiwa tujiongeze wa Tanzania, kwa nini tuwe nyuma kwa kila kitu? Wakati Kasim Hassan nikihitimisha naye kutoka Mafia Kilindoni yanasema nampongeza sana mzalendo huyu kwa kutangaza taifa letu, lakini ningependa kufahamu bei halisi ya hizo kamera. Amekutajia kwa maduhuri walau kidogo kidogo, make watu hawakawii kutumia fursa hizo, toka nje ya gate unakuta. Asante kwa maoni yako ambayo umetutumia kupitia Morning Trumpet asubuhi ya leo kwenye mada yetu, na umesikia maoni hayo. Wengi wanaona kama bado hatuna huo uzoefu, na wewe tayari umeshakuwa na uzoefu na unafanya hii kazi. Kwa kumalizia tu, ni nini ambacho unakiona na ushauri wako?
Well, nachokiona mimi ni future. Nafikiri nitizame mbele zaidi. Tukitizama distance fupi hatuwezi kuona umuhimu wa wildlife photography kwa sisi wa Tanzania, kwa sisi watu wa ndani. Lakini ukitizama mbele nafikiri unakumbana na giza, unakumbana na zile zile notion za wazungu watafanya ambazo tunatakiwa tuziavoid mapema. Kwa mfano, sisi Tanzania sasa hivi nimeshasema tunaongoza, tuko namba 1 kwenye top destination za vivutio.
Vivutio.
Hatufikiri labda baadaye tunaweza kuwa na channel ya wanyama Tanzania, labda huenda hata Azam tunaweza kupata channel ya pekee ya wanyama. Labda Azam 3 ikawa ya wanyama peke yake. Alright, so tunayo hiyo channel. Wapiga picha tumewaandaa? Hatuna. Wildlife cinematographers tunao? Hatuna. Tuna expect hawa ambao ndo wanapiga piga sasa hivi movie labda harusi, vipindi vya kawaida, tuwapeleke porini wakashoot wildlife, watakutana na challenge za ajabu. Kwa hiyo kama tunatizama mbele, ni vema tukaanza kuwaandaa sasa hivi. Ni vema hata sisi tulioanza tukaanza kupewa moyo na support sasa hivi mapema. Baadaye tutakapokuwa tumefika level za wenzetu wazungu walikofikia ku own machaneli makubwa ya wanyama, na I bet tutafika huko. Tusipate shida, tusipate shida. Wataalam tuwe nao wa kutosha kabisa.
Nakushukuru sana Konstantino kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo. Hongera kwa kazi ya kizalendo unaoifanya, na pengine Mamlaka husika zimeona, basi mambo yatakuwa mazuri.
Asante sana. Watakuwa wametizama.
Asante sana mtazamaji kwa kuungana nasi kuanzia pale saa 1 mpaka muda huu hapa. Mimi sina la ziada. Jina langu ni Pili Mlindwa. Tukutane Jumapili ijayo. Nikutakie tu mwisho mwema na wikendi njema. Mwezi wa saba hii ndo Jumapili yake ya mwisho. Kesho pia bado mwezi wa saba. Nikutakie asubuhi njema.
Ndani toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi usikie, kuna habari zinavuma vuma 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 vuma.